Kaunti ya Kilifi ambapo kaunti hiyo imetangaza hatua za kukabiliana na mafuriko yanayoweza kutokea kando ya mto Sabaki kufuatia mvua kubwa inayoendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali. Mwenyekiti wa kamati ya kukabiliana na majanga na hatari kaunti ndogo ya Magarini amebaini kuwa wanatarajia mafuriko ya ghafla kutokana na maji yanayotiririka kutoka maeneo ya juu ya mto. Wakazi wametakiwa kuchukua tahadhari ya haraka kutokana na mashambulizi ya viboko na nyoka wakati mto unapozidi kujaa na kuhamia maeneo salama.
Leo hii tumekutana kama Disaster Sub-County Disaster Response Committee ama Risk Management Committee, tukiwa wanakamati ambao tumekuwa drawn kutoka different agencies, different departments kutoka kwa national na county. Tulijadiliana juu ya drought ambayo bado inaendelea. Tunajitayarisha pia kwa mambo ya floods ambayo tayari tumeona dalili, mto umeanza kuinuka, maji imeanza, water levels hapa Galana imeanza kuwa juu, na basi lazima tukue kama kamati, lazima tukue tayari kwa vyovyote vile, iwe ni drought, iwe ni floods. Na leo tumejadiliana juu ya government intervention kwa njia, kwa hali yoyote hiyo ambayo itatupata. Kama serikali tuhakikishe kwamba hatutapoteza maisha ya mtu yoyote kupitia hayo floods. Pia tumehadharisha watu kuhusu adhari ya hippopotamus ama wanyama. Kuna nyoka, kuna hippopotamus ambao wanatoka wakati maji inakuja juu. Tumetahadharisha watu kuhusu majanga ama hatari kama hizo. Tukiona dalili kuna haja ya relocation, tunaanza kurelocate watu kabla ya disaster kuingia, lakini in the event that imekuja ghafla, tuko tayari kuevacuate watu na tumejitayarisha kwa mambo ya boats, tumejitayarisha kwa mambo ya bidhaa ambayo itahitajika kama shelter, kama vyakula, madawa na yale sites tumeshajua yale sites ambayo tutaweza kuweka watu.
County government tumejipanga, na kawaida kila siku huwa tunajipanga. Tumezungumza jinsi ambavyo tutaweza kuactivate hizi committees zetu mpaka kwa ward level mpaka kwa village level, ili kwamba tuweze kuwa na urahisi wa kupambana na haya majanga.